Kati ya Waziri Mkuu Raila Odinga na Waziri wa Elimu ya Juu William Ruto waendelea kufuatia madai ya kuwa mrengo wa ODM ulihusika na ghasia za baada ya uchaguzi. Anne Mwihaki anayeugua saratani ya jicho ahitaji upasuaji ili kuokoa maisha yake. Na Nancy Jebet Lagat ashindia Kenya medali ya pili ya dhahabu katika mashindano yanayoendelea Jumuiya ya Madola nchini India. Na mnyamgambo ndo hiyo imekwishalia mpenzi mtazamaji, kiashirio tosha kuwa saa dakika za mchipuko wa habari na K24 tayari zimewadia. Popote pale ulipopokea salamu zangu, natumai mzima wa afya. Karibu ni kupasha iliyojiri hii leo, ukinita Jane Ngoiri 66 kuitika. Na mbunge wa Chepalunga Isaac Ruto amekielekezea kidole cha lawama chama cha ODM na muungano wa Pentagon kwa jumla kwa kuitisha maandamano kote nchini ambayo ilichangia kuzuka kwa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Aidha, mbunge huyo amemtaka katibu mkuu wa chama cha ODM Profesa Anyang' Nyong'o kujitokeza na kueleza ni kwa nini alitangaza kwenye vyombo vya habari ya kwamba kulikuwa na maandamano ya kitaifa.
People called out mass action. Pentagon should just tell us exactly what they had in mind. Secretary General Anyang' Nyong'o kept calling, telling the press there is mass action. He should just ask, he should clarify more what he meant by those calls to Kenyans to take action. Pentagon did lead ODM in calling out Kenyans to do mass action. So I've simply been asking, what did they expect out of those mass actions? And every day they called out people to do mass action. What were the results? The day they called off mass actions, what happened? Did violence stop or did it continue? What was the relation between those calls and what was happening in the streets? What was happening in bus stages? What was happening up country? Do we wish to forget? There are people who still have pain up to now over these issues. We are simply saying leaders must own up. There is no luxury for selective amnesia every other day. They just want to forget and say it is diversionary. What is diversionary? We are simply saying, what was it? This is not to absolve the police who shot and maimed Kenyans, killing them. That is not to absolve the administrators who let loose several crack units on Kenyans. But I'm simply saying even political responsibility must be carried by those who took it upon themselves.
Kamati ya bunge itakayosimamia utekelezaji wa katiba kwa mara nyingine tena imeshindwa kuafikiana nani atakuwa kiongozi wake, huku pande zote mbili za ODM na PNU zikiahirisha mkutano wa leo hadi hapo kesho saa 4 asubuhi. Duru za kuaminika zasema kwamba upande wa ODM ulikataa pendekezo la PNU kuchukua wadhifa wa mwenyekiti wa kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya haki na sheria, hali ambayo ingemwacha Mohamed Abdikadir kushikilia wadhifa wa kamati ya utekelezaji.
We have had a very long meeting, as you saw. We have had substantial discussion and we have made substantial headway. We will continue with our meeting tomorrow. The important thing for everybody, especially the country, to understand is there will be absolutely no cause for alarm as far as the leadership of this process is concerned. The committee will be together. We will move together because we understand that there is no way any side can go apart. That is the way Mheshimiwa Babu and I had led the PSC. That is the way the leadership of this committee will continue. The conclusions will be reached tomorrow. We will request you to hold your horses until tomorrow. Thank you very much.
Na kwingineko, wafanyikazi wa idara ya mahakama wana kila sababu ya kutabasamu wanapojitayarisha kuhamia afisi mpya za kisasa katika eneo la Milimani. Akiongea baada ya kukagua majengo hayo mapya, Waziri wa Ujenzi Chris Obure alisema kuwa afisi hizo mpya zitasaidia kuimarisha utendekazi wa idara hiyo. Na kama mwanahabari wetu Silvano Mbato anavyotuarifu, ujenzi na ukarabati wa afisi hizo mpya unakisiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 900.
Ukarabati wa majengo ya mahakama unaonekana kama mwanzo wa marekebisho katika idara hiyo muhimu humu nchini. Kwa muda wa takriban miezi 6, mambo yamebadilika katika mahakama ya Milimani kufuatia kukarabatiwa kwa afisi hizo ambazo zinatarajiwa kuleta mabadiliko katika idara hiyo.
Jengo hili sasa lina nafasi ya kutosha kwa wafanyikazi wa mahakama na majaji kwa jumla. Jengo hili linazo koti 19 za mahakimu, koti 37 za majaji na maktaba itakayotumiwa na wafanyikazi na hata majaji. Na sasa teknolojia ya kisasa itatumika kuhifadhi taarifa zinazotolewa wakati wa kesi inaposikizwa mahakamani. Na iwapo kuna hitilafu za nguvu za umeme, basi hamna haja ya wasiwasi. Tayari mitambo miwili ya aina jenereta ya kusambaza nguvu za umeme imeshawekwa. Nao majaji na mahakimu wanapo mahala maalum pa kupumzika, hoteli na hata vizuizi vitakavyoshughulikia maslahi ya wale watakaofikishwa mahakamani. Akizungumza baada ya kuzuru jengo hilo, waziri wa ujenzi Chris Obure alisema kwamba jengo hilo jipya litawapa wafanyikazi wa idara ya mahakama motisha ya kuimarisha utendakazi wao kwenye kanda hii.
We are also very happy about the quality of work which have been achieved here, and this represents an excellent working environment. And it's right now the biggest law courts. It's much bigger than the original law courts up in the center of town.
Aidha, ipo mipango kabambe ya kununua jengo la forodha lililoko mkabala na mahakama hiyo ili kutoa nafasi kwa idara ya mahakama katika siku za usoni.
And gender issues, and that the curriculum should.
We are also in the process of rehabilitating the next building. It's just a question of a few formalities being completed. That's for other house, so that it's part of this judicial building.
Miongoni mwa mahakama zingine zilizoratibiwa kufanyiwa ukarabati ni pamoja na ile ya Kerugoya, Nyeri, Nyahururu, Kilifi na Kaloleni miongoni mwa nyingine zitakazotumia takriban shilingi milioni 311 pesa taslimu za Kenya. Silvano Batu, Mchipuko wa Habari.
Na madai kuwa kuna uwezekano wa kutibu ugonjwa hatari wa ukimwi kwa njia za kiroho yanatajwa kama kikwazo kikuu kwa wagonjwa kutafuta matibabu. Wagonjwa wengi hudhania kuwa imani yao itawaponya bila wao kujua inatia maisha yao hatarini. Na mpenzi mtazamaji, ukitafakari uzito wa taarifa hizo, nitakupa fursa unywe maji ya machungwa au mezemate tu, lakini nakusihi usibanduke hapo ulipo, manake kapu letu bado halijakauka. Usikae mbali. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Ifuatayo ni taarifa ya kusikitisha ambayo huenda ikawafanya wengi wetu kububujikwa na machozi. Ann Mwaniki mwenye umri wa miaka 33 hajapata lepe la usingizi kwa takriban miaka 3 sasa, na sio kupenda kwake, bali ni kutokana na saratani ya jicho iliyoanza kama kivimbe kwa jicho. Kwa hivi sasa Ann anahitaji kufanyiwa upasuaji ili kuzuia saratani hiyo kuenea mwilini. Mwanahabari wetu Grace Mburu ametuandalia taarifa ya kuvunja moyo ya Ann Mwaniki ambaye anaugua saratani ya jicho ambayo imelibadili kabisa umbo la mrembo huyo.
Sina usaidizi wowote juu my sisters hawana kazi na baba ni mzee na hatuna mama.
Kutana naye Ann Mwaniki aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi. Mamake Ann alifariki akiwa angali mdogo na kumwachia jukumu kubwa la kuwalea dada zake wadogo. Laiti angelijua kwamba uvimbe mdogo aliokuwa nao kwenye jicho ungelibadili kabisa maisha yake na kusambaratisha juhudi zake za kuboresha maisha yao.
Nikagundua niko na kitu inakuwa hapa. Sasa ilikuwa inaniumiza sana. Nilikuwa naumwa na kichwa, ninaumwa na kichwa, halafu naenda hospitali ninatoka.
Ann hakuchukulia uvimbe huo kwa uzito mkubwa, lakini pale benki ya Barclays ilipojitolea kufadhili huduma za matibabu bila malipo kwa wagonjwa wa macho mnamo mwaka 2007, alichukua nafasi hiyo kwenda kufanyiwa ukaguzi.
Mi nilikuwa tu nafikiria ni cataract. Nikaenda wakanipatia sponsor, walikuwa inapatiana na Barclays. Nikaenda
Na ni hapa ambapo juhudi zake za kutafuta huduma za matibabu zilitibuka.
kumbe haikuwa cataract. Sasa kutolewa kukakaa tena ikarudi. Wakaniambia wataitoa tena. Nikaenda wakaitoa tena. Kuitoa tena, kumbe shida itaanzia hapo.
Kufuatia mwondoko huu, Ann aliamua kubadili hospitali aliyokuwa akitembelea, na ni hapa ambapo aliweza kuambiwa habari ambazo ziliweza kumtamausha.
Nikaenda hospitali ingine, nikaambiwa sasa unless ing'olewe jicho yote sasa hawawezi wakatoa sasa nusu.
Ilikuwa ni pigo mara mbili kwa Ann aliyekuwa na uchungu mwingi kutokana na saratani kwenye jicho lake pale mwajiri wake alipoamua kumpiga kalamu kwa kuwa alikuwa akitumia muda wake mwingi hospitalini.
Nilikuwa naomba ruhusa ya kwenda clinic for check up, nikaambiwa na mwajiri ati ninapotezea watoto wakati.
Kufuatia haya, ilikuwa vigumu kwa Ann kuweza kutafuta huduma za matibabu kwani hakuwa na uwezo wa kifedha.
Nikakosa hata pesa ya kwenda for check up kwa clinic, nikakaa sana.
Dada zake wadogo wanaelezea uchungu wao wa kumtazama dada yao akiteseka huku wasiweze kumsaidia.
Mimi hata sijui nisemeaje. God. Huyu sister alikuwanga mzuri sana.
Kwangu ni huzuni kubwa sana kwa sababu mama yetu alikufa tukiwa wadogo sana. Dadangu amefanya akajikaza akatulea, sasa mpaka hapo tumefika. Sasa wakati sasa maisha inakuja eti tufurahie, sasa na yeye akashikwa na ugonjwa sasa.
Aidha, familia hii sasa inapoteza matumaini baada ya Ann kushikwa na ugonjwa huu kwa kuwa alikuwa tegemeo lao kuu.
Alangi, hata chakula akulangi. Akichukua chakula anze kukula tu kidogo, kichwa ndio hiyo imeanza. Anashindaga hapa akilia usiku mchana, halali. Hata ukimpikia chakula hapa, hata wewe huwezi ukakula. Juu yeye ni kulia tu.
Sasa wanatoa wito kwa Wasamaria wema kuingilia kati na kumsaidia kupata huduma za matibabu.
Kuna mtu anaweza msaidia aende akafanyiwe hiyo operation. Maisha irudi normal.
Waweza kutuma mchango wako kwa Magdalene N Mwaniki, benki ya Cooperative tawi la Haile Selassie Avenue. Nambari ya akaunti ni 011161880226000. Ama pia waweza kutuma mchango wako kupitia M-Pesa kwa nambari 0720678133.
Nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu, na kuinulia macho yangu, Baba Mungu, naja kwako. Nainua mikono yangu juu, wahitaji msaada wako. Magonjwa mengi yamenitesa, Yesu nipe uvumilivu. Dhiki nyingi zimenisonga, Baba nipe uvumilivu. Watoto wangu wanahangaika, Yesu nipe uvumilivu.
Naweza msaidia aende akafanyiwe hiyo operation. Maisha irudi normal.
Aidha, familia hii sasa inapoteza matumaini baada ya Ann kushikwa na ugonjwa huu kwa kuwa alikuwa tegemeo lao kuu.